Waziri Mkuu wa BANGLADESH SHEIKH HASINA amejiuzulu na kukimbia nchini humo huku karibu watu 100 wakiwa wameuawa na wengine kujeruhiwa katika mapigano kati ya polisi na waandamanaji waliokuwa wakishinikiza kujiuzulu kwake. Taarifa zaidi na Isaac Justin.
Kulingana na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, Hasina ambaye ameongoza BANGLADESH tangu 2009 ametoroka kuelekea mji wa Agartala nchini India kwa helikopta. Kabla ya kujiuzulu kwake, kuliibuka mapigano katika mji mkuu wa BANGLADESH Dhaka, kati ya polisi na waandamanaji, huku waliouawa ikiwa ni pamoja na askari polisi 13. Licha ya serikali kutumia nguvu kutawanya maandamano hayo, lakini waandamanaji akiwemo Minul Islam Hidor walisisitiza kusalia barabarani mpaka waziri mkuu ajiuzulu.
এই BANGLADESH আজকের এই situation,
The situation in BANGLADESH
Hali ilivyo BANGLADESH ni kwa sababu serikali imeshindwa.
government and their failure.
Wamefanya operesheni hizi na mauaji yote, na hakuna kitakachobadilika kama hawatasikiliza mahitaji yetu.
They have done all these things and oppression. Nothing would have happened if they would have met the demand of the quota reform earlier.
Ndiyo, nataka SHEIKH HASINA aachie madaraka.
Idadi ya waliouawa katika machafuko hayo tangu yaanze mwezi Julai mwaka huu hadi sasa inakadiriwa kufikia watu 280 na kusababisha serikali kuzuia upatikanaji wa huduma za mtandao katika baadhi ya maeneo, ikiwa ni hatua ya kukatiza mawasiliano ya waandamanaji. Isaac Justin, CGFM.